Huduma kwa wateja ni nini? Moja ni kuhudumia wateja, na kama tulikuwa tunawahudumia kwa spidi ya 3G, maana tuende kwenye 6G, una double, au sio? Hiyo ndio dhima ya huduma kwa wateja. Inatukumbusha kwamba sisi ni watoa huduma, na katika kuhudumia tuna wateja tunaowahudumia, lakini tuna wateja aina ngapi? Mbili. Tuna wateja wa ndani na wateja wa ndani ni akina nani? Sisi wenyewe tunajihudumia inavyotakiwa, kwa sababu wanasema mwenye njaa au aliyeshiba hawezi kumpikia aliye, au mwenye njaa hawezi kumpikia aliye, inaenda vice versa. Kwa hiyo ili uweze kuwa na ufanisi wa kumhudumia aliyoko nje, lazima huku ndani mambo yako yawe. Mheshimiwa Waziri wetu waga anapenda kusema kwamba ukienda kupigana vita ugaibuni huko, hakikisha nyumbani kuna nini? Kuna amani. Wewe unaenda kupigana huko, lakini nyumbani kwako hamna. Kwa hiyo huduma kwa wateja ili iweze kuwa na ufanisi, lazima ndani wateja namba moja wawe na amani, na hiyo ndio dhima sahihi ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo mimi ninachowaomba kwa pamoja, management, watumishi wenzangu, lazima tuendelee kushikamana, lazima tuwe na moyo wa kuhudumia wateja wetu. Kama kuna jambo ambalo linaweza kupelekea kutokuwa na amani, mikwaruzano, kutokuelewana, manunguniko madogo madogo, ndio maana management tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na furaha na kuipenda kazi yake. Sio mteja anakuja katika uso wako, uso umekunjamana kama umelamba nini ndimu eh? Mteja anakuja kwako kama umelamba ndimu, ueleweki kuanzia unapompokea mpaka anaondoka. Ukitaka kufuatilia jambo kutoka kwako pale, unamwacha mteja, motion yake hata haieleweki. Unafuatilia jambo kutoka ofisi namba 1 kwenda 31 kufuatilia jambo la mteja. Mteja amekuja na tatizo la leakage, ana tatizo la kutokupata maji, lakini kakufikia wewe. Unatakiwa kumtafuta mtu ambaye anahusika, si ndio? Unapokuwa unampeleka unatembeaje? Sio unatembea kama umekata setabolti. Lazima utembee kama mtumishi wa umma mkakamavu ambaye ameshiba na anayejua kwa nini yuko ndani ya taasisi hii. Namna unavyotembea tayari mteja anakuwa ashajua kupitia motion hii nitapata majawabu ya tatizo langu. Lakini kuna mtu mwingine namna anavyotembea, mteja anasema hapa nitafanikiwa hapa. Unaanza kumpa wasiwasi kabla. Sasa hayo ndio yanayotukwamisha. Tutumie fursa hii kubadilika. Najua tuko vizuri, lakini tutumie fursa hii kufanya yale mazuri zaidi ambayo yatawapendeza wateja wetu, ili tunapowahudumia na wao wafeel kwamba wamekuwa attended inavyotakiwa. Lakini pili, tunaenda kwa wateja wa nje. Wateja wa nje wako katika kategori mbalimbali, wana mambo yao na wenyewe, lakini ilishaandikwa kwamba mteja ni nani? Ni mfalme. Sisi ajira yetu imeshika au imeshikwa na wateja. Ukikosana na mteja, maanake umekosana na ajira yako, kwa sababu wateja ndio ajira yetu. Kama hatuwezi kuwahudumia wateja ipasavyo, hatuna maana ya kuwepo katika viti hivi. Inaonekana tumekuwa misplaced, tulitakiwa tukacheze mieleka kama Mandonga kule. Wateja wetu wana kategori mbalimbali, na lazima mfahamu kwamba maisha haya tunapoishi katika familia zetu, na ninyi ni mashahidi, mambo hayako sawa siku zote. Kuna leo mtaamka na furaha, kesho mtaamka na huzuni. Wengine mnafahamu mliko hata kwenye ndoa, mnaweza mkaamka wewe na mkeo mlimnunia na hata mjue mmemnunia kwa ajili ya nini. Sasa kama ilivyo hivyo, familia zinapitia changamoto kama hizo ambazo ni nature tu. Anapotokea mteja ametoka huko amenuna kuanzia nyumbani amekuja kwako hapa, anaweza akaja amenuna vile vile. Sasa ni kazi yako kumshawishi na kumbadilisha akawa sawa na akaondoka ameridhika. Na hata akija na kisirani chake, haimaanishi kwamba wewe ndio mjibu vibaya na wewe utumie kisirani chako, hapana. Sisi watumishi wa umma, hata kama umeudhiana na mume wako au mke wako au nani huko nyumbani, ukishaingia ndani ya mazingira haya, kisirani kiishie getini. Humu ndani lazima uwe katika moyo wa kuhudumia wananchi. Kwa hiyo lazima tujiweke katika mazingira ambayo kwa kweli yatawapendezesha wateja wetu. Hata mteja akija amepanda kiasi gani, wewe shuka, msikilize. Mteja siku zote ana haki. Sisi tuna wajibu wa kumsikiliza. Inawezekana yote atakueleza 100, lakini jambo moja linaweza kuwa ndio lina maana.
Msikilize. Sisi ni tofauti, kuna ambao hawezi kujieleza. Sio kila mmoja hapa nikimpa mic anaweza kuzungumza kama anazungumza. Uongo? Sasa wanatokea wateja wa namna hiyo, ana shida ni genuine, lakini namna ya kuweza kuexpress ile tatizo lake mpaka lieleweke ni ngumu. Ni kazi yako wewe mtu wa huduma kwa wateja kutafsiri na kuelewa huyu mtu ana shida gani. Sio mtu anakuja hawezi kuzungumza vizuri, unaona ah, huyu naye hata kuzungumza hawezi. Sasa nimsaidieje? Bwana nenda dirisha namba fulani. Hapana. Msikilize, chukua kile ulichokielewa, kitafsiri katika hali halisi na kukifanyia kazi. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo tutumie wiki ya huduma kwa wateja ambayo inaanza tarehe 2 mpaka tarehe 8. Najua mna matukio mbalimbali, lakini kesho tutakuwa interrupted. Tuna shughuli ya Mwenge hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo yawezekana tusifanye vizuri katika wiki hii kwa maana ya kesho tu, lakini siku nyingine zote kuanzia leo na mpaka Ijumaa tutakuwa tuko vizuri. Ameelezea mkurugenzi wa huduma kwa wateja, tutakuwa Machinga Complex, tutakuwa pale Nyerere Square, tutakuwa soko la Majengo pale na maeneo mengine mengine katika kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwa wananchi wetu ili wapate huduma kwa ufasaha katika hii wiki ya huduma kwa wateja.
Teja ni kutukutanisha sisi watumishi wote na wateja wetu pamoja katika kutambua mchango wa kila mmoja kwenye kutoa huduma na kupokea huduma. Na naomba nichukue fursa hii kuwapongeza watumishi wote wa DUWASA kwa umakini wao, uwajibikaji, lakini pia mitizamo yao chanya katika swala zima la kutoa huduma. Pia nawapongeza wateja wetu kwa uaminifu wao na utayari wao katika kupokea huduma zetu tunazozitoa. Sambamba na hilo, mkurugenzi mtendaji, leo hii tumekutana kutuzindulia wiki yetu ya huduma kwa wateja, tukiamini itaongeza tija na ufanisi katika huduma tunazozitoa.
DUWASA, maji kwa maisha salama.